Kusema katika mazungumzo yetu yaliyopita kuwa mahusiano ya watu walio ndani ya safina kama hii ni mahusiano ya imani, na yule mu'min wa kihakika ni yule mu'min ambaye anatanguliza mahusiano ya kiimani kuliko mahusiano mengine yoyote, kwa sababu mtu akiwa atatanguliza mahusiano mengine tofauti na mahusiano ya kiimani, ndipo pale ule mlango wa tofauti na migongano na mikwaruzano unaanza kufunguka na unaanza kuwa wazi. Na hii mifano katika maisha yetu ipo, ukiitazama kwa umakini utapata mbali ya kuwa sisi wenyewe tunafungua milango ya kuwapa wengine nafasi ya kuweza kutugonganisha, na mwingine pia yuwatuweka katika mazingira kama haya ili sisi pia tuweze kumpa nafasi yeye ya kuweza kututofautisha katika imani tulionayo. Kwa sababu ikiwa tutakuwa sote Waislamu tulio ndani au waumini tulio ndani ya safina kama hii au tulioko ndani ya jamii na umma kama huu, tutakuwa tumetanguliza kwa kuwa uhusiano wetu ni wa kiimani, uhusiano mwingine wowote ambao utakuwa nje ya uhusiano huu ukiwa utakuwa haukugongana na msimamo wetu na kipimo chetu, basi hatuna tatizo na msimamo kama huo. Lakini utakuja kupata misimamo mingine kama hii, tukishaifungua basi ndo huwa tumeshafungua mlango wa tofauti na mlango wa ikhtilafu na mlango wa mikwaruzano. Ndo tuchukue mfano mdogo, kuna baadhi ya nchi ambazo ni za Kiislamu, maadui wameziweka katika system na nidhamu kama hii. Mfano tukiangalia Lebanon, Iraqi, kwa sababu wako madhehebu ya Kishia na madhehebu ya Kisuni, kuna na Wakurdi na Lebanon kuna na Wakristo. Sasa utapata ndani ya Lebanon wamezigawa, wameweza kuwagawa sehemu tatu, na Iraqi pia wamewagawa sehemu tatu. Kwa sababu ikiwa ni kulingana na kimadhehebu, kwao Europe pia yapo madhehebu, ikiwa ni Catholic, ni Protestant au tuseme ni Waislamu, pia wapo Mashia, Masuni, lakini hiki kigawanyo hawakukiweka. Wao wamechukua ule ule mfumo kwa kuwa wewe ukiwa ni Muingereza, ni Muamerika, ni Mjerumani, utapiga kura kutokana na imani ile, sio imani nyingine. Lakini sasa huku kwetu wamekuja wametugawa namna hiyo. Utakuta Lebanon ni mfano, spika wa bunge ni Mshia, waziri mkuu ni Msuni na rais wa nchi ni Mkristo. Ukenda Iraqi wamekwenda wamegawa, waziri mkuu ni Mshia, spika wa bunge ni Msuni, rais wa nchi ni Mkurdi. Sasa hapa ndio wakaja wakawafungulia milango. Leo utapata mtu akiwa ni Mkurdi, yeye anatanguliza Ukurdi, hatangulizi imani ile ambayo sisi tunatakiwa. Na dhehebu lingine pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio utapata hii migawanyiko kule imewapa nafasi maadui ya kuingia, wakaweza kuingia na wakaweza mpaka kujaribu kuwasambaratisha. Kwa hiyo huyu mtu ambaye yuko upande huu, hata akaona upande wake kuna makosa, hawezi kukiri kwa kuwa ni makosa. Ndio ile summun bukmun umyun fahum la yaqiluna wala yubsirun, kwa maana hawana tena macho, hawana tena masikio, wamekuwa viziwi, wamekuwa vipofu, wamekuwa mabubu, hawaoni, hawasikii, wala hata ukapiga makelele namna gani, yeye madamu ile jamii yake imeelekea huku, basi yeye mtazamo wake ni mtazamo wa jamii. Wapo baadhi ya watu, lakini ni wachache. Utapata yeye ni Mkristo, lakini madamu ameona huku kuko sawa, yeye yuwaunga huku na hatazami hata hawa watu wake wakampiga vita aina gani, madamu yeye ameona bwana, nyinyi mko katika njia ya makosa, mimi inabidi niunge huku. Wapo wa namna hiyo, na wapo katika madhehebu mengine pia wapo hivyo hivyo, lakini mara nyingi utapata asilimia kubwa tunaingia kwenye Matatizo kama haya tunawafungulia maadui milango. Sasa wao kule wamepanga hii system ni wao, ndio ile wanasema lile fujo ambalo limepangiliwa. Kuna baadhi ya nchi wao wanapotaka kuzitawala, kwanza wanakuja kujaribu kutia fujo ndani ya zile nchi. Kukisha kuwa na fujo, kwa maana zile nchi huwa zinahitaji Umoja wa Mataifa uingilie. Ukiingilia Umoja wa Mataifa ndo wanaleta nidhamu kama zile, na zile nidhamu ndio sasa za kuwafanya watu wasiwe pamoja kabisa. Utapata siku zote wao tofauti zao ni zile tofauti ambazo zimepangwa na wao. Kwa hiyo Uislamu ulipokuja ukatuletea nidhamu kama hii, ukatuletea system kama hii, kutaka sisi tusiangalie nchi, tusiangalie rangi, usiangalie mahusiano mengine yoyote tofauti na mahusiano ya imani. Na ndipo hapa tukaambiwa innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih, kwa sababu yeye ametofautiana na wewe kiimani, hastahiki kuwa miongoni mwenu. Na hii ndiyo hata ukiangalia sawasawa pia hata upande wa munafiqin, kwa sababu mtu akiwa amekuja na misimamo kama hii ndani ya safina kama hii au ndani ya umma kama huu, sawasawa kwa kutojua au sawasawa ni kwa maksudi, haitakikani tumpe nafasi mtu kama huyu, kwa sababu tukimpa nafasi tunausambaratisha umma wetu, tunasambaratisha jamii yetu, kwa hiyo hatutoweza kusonga mbele. Lakini hapa kuna swali mtu anaweza kujiuliza, ijapokuwa sitoingia ndani sana kulipitapita. Mtu aweza kusema mfano, ni kwa nini nyinyi mumeshikilia ni lazima yawe mahusiano yenu ni ya kiimani? Kwa nini msiweze kutanguliza misimamo mengine? Kwa sababu tunaweza tuseme tukaweka msimamo wetu ni msimamo kwa kuwa sisi ni Wakenya, basi tutangulize Ukenya, au sisi ni Mashia, au sisi ni Waislamu, sisi ni Masuni, tutangulize huu uhusiano ambao tuko nao. Hapa ni wazi kwa kuwa tukitazama, kwa sababu sisi kama ninavyosema, tunapotaka kuingia sawa sawa ni katika jawabu au sawa sawa ni katika swali, tusiulize maswali au tusijibu yale mambo yaliyo katika ndoto au katika fikra. Tuangalie uhalisi wa matukio tunayoishi nayo. Je, tunaweza kweli sisi kukaa kwenye mfumo ya Wakenya kama Wakenya bila ya kuingiza imani ndani yake? Kwa sababu leo ni Wakenya kama Wakenya, mboni wametugawa kutokana na kimpaka kimakabila. Madamu mimi ni kabila fulani, kabila langu ndio amesimama, basi mimi lazima nimpe yeye, awe mzuri awe mbaya. Mboni basi hatukupiga Wakenya kama Wakenya? Kwa maana leo ikiwa atasimama Mbara, mimi Mpwani nikimuona ni mtu wa kisawasawa nastahiki kupewa nimpe. Au siku akisimama Mpwani, yule Mbara ambaye akimuona huyu ni mtu wa sawasawa ampe, lakini hakuna. Kwa hiyo hatuwezi tukatanguliza hizi. Sasa hili ni jambo la kwanza ambalo tukitazama kiuhalisia wa mazingira yetu, haiwezekani tutangulize uhusiano wowote mbali na uhusiano wa imani, kwa sababu uhusiano wa imani unatupeleka kwenye msingi mmoja, kwa sababu tuna nidhamu moja na tuna mtazamo mmoja na tuna lengo moja, na ndipo hapa peke yake panaweza pakatufikisha bandarini salama. Lakini ikiwa tutaingia kwenye uhusiano mwingine wowote, hatuwezi tukavuka salama. Mwisho tutakuja kugombana mbele, ndipo pale utapata ati wanadai mfano kwa kuwa bwana, sisi tunataka kujiunga, tuondoshe tofauti zetu. Wanakuja wanatengeneza chama chao, wanaingiza watu tofauti tofauti. Wakishapita utasikia sasa kumeanza migogoro, kwa sababu imani zao, mitazamo yao, mirengo yao ndio wameiweka pale. Sasa kwa hiyo kila mtu utapata anatanguliza pale anapopaamini yeye mwenyewe na pale pale ambapo anapaona pana umuhimu. Ndio utapata mtu ameshinda na yuko kwenye chama fulani na amepewa na watu wote, akiingia anaiangalia jamii yake peke yake au anaangalia familia yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakusimama katika msingi wa imani. Lau wangesimama katika msingi wa imani, basi tatizo kama hili halingetokea. Kwa sababu gani? Msingi wetu wa imani ni ule ule, ni kama kiwiliwili kimoja. Ikiwa kidole kimoja kitapata maumivu, kiwiliwili kizima ni lazima kihisi maumivu kama yale. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo liko wazi, halihitaji mtu kufanya research tofauti tofauti. Mazingira yenyewe yanathibitisha kwa kuwa sisi ikiwa tutatanguliza jambo lingine lolote Ndipo hapa nikawa nasema na kariri siku zote, lazima katika kipimo chetu tumtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutangulize hii imani yetu, tusije na sisi tukatolewa kama alivyotolewa mtoto wa Nuh, na ndipo tutakapofanikiwa na ndipo tutakapofaulu. Kuna swali lingine hapa la muhimu ambalo pia takana tujiulize, kwa kuwa je, kuna tatizo gani ikiwa tutajaribu kuyachanganya yote mawili? Ikiwa mtu atatanguliza kweli imani iwepo, na ikiwa mfano kuna mahusiano mengine ya kifamilia, ya kikoo mfano, au ya kinchi, ya kikabila, kuna tatizo gani tuyaingize hapa? Pia tukirudi kuangalia mazingira tunayoishi wazi, pia ni kitu hakiwezekani. Kwanza ndipo nilivyosema nyuma, kwa kuwa kwanza Uislamu hautukatazi, na Uislamu kwanza unatuhimiza na kutusisitiza ili sisi tuwe na familia zetu pamoja, tuzipende familia zetu, tuzikirimu, tuziheshimu. Hata tumeambiwa ukiwa wewe lile jambo la sawa umeliona na umelipigania ukalifikia, usitosheke peke yako, washike na mkono wale unaowapenda pia uwavute. Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu wal hijara, usijiokoe peke yako, wale unaowapenda pia waokoe. Kwa hiyo huu ndio Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kwa maana wale ambao hawakuwapiga vita si maadui zenu, hawakuwatoa katika makazi yenu, Mwenyezi Mungu hakuwakataza muishi nao vizuri, tena muwatendee wema. Sio tuwe tunatoa sababu chungu mzima kwa dhulumu, hapana. Wale tuishi nao vizuri kama vile tunavyoishi na yule muumini mwenzetu, na hawa pia atakikana, madamu si maadui zetu, hawajaupiga vita Uislamu, hawajatudhulumu, hawajatunyanyasa, Uislamu unatuambia tuishi nao vizuri na tuzichunge haki zao, tusiwadhulumu wala tusiwanyanyase. Lakini sasa hapa tunapoambiwa kwa kukusanya pamoja, kukusanya vipi? Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, kwa kuwa sisi Uislamu tuna misingi yetu, tuna kipimo chetu. Sasa ikiwa unataka kuweka huku useme mimi nitangulize ukabila au nitangulize nchi, niache hii imani, ina maana utakuwa wewe umetanguliza moto. Kitu cha moto na kitu baridi haziwezi kuwa pamoja, ni kitu hakiwezekani. Itakuwa ndo ile kama wanavyosema wenyewe, ile vitu ambavyo ni dhidi, hiki ni dhidi ya hiki, haviwezi kukaa pamoja. Wewe huwezi ukaniambia haya maji ni moto na ni baridi, mtu hatakuelewa, ataona huyu umechanganyikiwa au vipi. Ima ni baridi au ni moto. Utaniambia vipi ni baridi au ni moto? Au niambie nimeshiba na njaa. Ima una njaa au ima umeshiba. Kwa hiyo haiwezekani uniambie nina njaa nimeshiba, mtu atakuelewa vipi? Sasa ni vitu ambavyo ni tofauti, kwa sababu ikiwa tunataka misingi yetu ya imani ni misingi ya imani, na misingi hii iko tofauti na misingi mingine. Na ndipo nilivyotangulia kusema kwa kuwa tukitanguliza msingi mwingine wowote, basi tumewafungulia maadui milango waweze kutupiga. Sisi tukitaka kuifunga hii milango ya maadui wasituingie, lazima hii misingi mingine yoyote tuifunge, tuache msingi wa imani peke yake. Na ndipo hata ndani ya familia zetu, ikiwa tunataka kuishi vizuri, tunatanguliza hii misingi ya imani. Kila mmoja utapata anamuheshimu mwenzake kwa sababu ile misingi ndio imemtuma afanye vile. Sio kwa kuwa mimi ati ni tajiri nimemwoa mke maskini basi awe ni kama mtumwa wangu au kijakazi. Hapana. Zile haki na yale mazuri ninayoyataka kutoka kwake pia yeye anayahitaji kutoka kwangu. Zile haki ambazo mtoto anaambiwa kwa wazazi wake azichunge, pia na mzazi ana haki kwa mtoto wake, kwa kuwa yeye lazima azitekeleze haki kama zile. Lakini hii tutaifikia wakati gani? Tutaifikia wakati tumeikubali hii misingi yetu ya imani, tukaacha misingi mingine yoyote ambayo itakuwa ni yenye kutusambaratisha na yenye kutupeleka mbali. Na ndio Said Taqi Mudarrisi anasema haya mahusiano mengine ikiwa tutayatanguliza na tuyaweke mbele, haya ni mahusiano, ni kama ugonjwa, tunaupa ruhusa na tunaupa nafasi uingie katika jamii, ni kama virus.
Virus kama hizi ni lazima tuzipatilize mapema, tuziangushe. Tukiziacha zitatusambaratisha na zitatufikisha mahali pabaya. Kwa hiyo ni lazima ndani ya safina kama hii tuwe sisi, mtazamo wetu wote ni mtazamo wa kuwa mahusiano yetu ni ya imani, mahusiano ambayo yanataka sisi tuwe kitu kimoja kama kiwiliwili kimoja. Na ndipo sasa utapata hawa watu waliotolewa ni kwa sababu wao walikuwa hawastahiki kuwa ndani ya safina kama hii. Na ndipo utapata kuna hadithi chungu mzima, nitajaribu kuangalia hata kama ni moja, ambazo zimekuja kutuonyesha kwa kuwa hawa kwa sababu ya imani yao wanastahiki kuingia ndani ya safina kama hii. Mfano, kuna hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa ali, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ijapokuwa wengine wamesema hii hadithi siyo sahihi, lakini imepokewa na wapokezi tofauti tofauti. Mfano, kwa wale ambao wanataka kurudia, Ibn Hisham katika sira yake ameipokea, Tabaqatul Kubra Ibn Saadi pia ameipokea, na Al-Mu'jamul Kabir Tabarani pia ameipokea, na Ma'rifatu Sahaba Abu Naim al-Isfahani pia ameipokea, na Dalail an-Nubuwa al-Baihaqi pia ameipokea. Hadithi yenyewe inasema Salmanu minna ahlal bait, kwa kuwa Salman ametokana na sisi ahlul bait. Salman ilikuwa ni Mfaris, ametoka upande wa Furs, maeneo ya Irani. Kwa hiyo alikwenda kule, na aliposikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi ametumilizwa, yeye alifunga safari yake kwa ajili ya kwenda kumtafuta Mtume, na ajulikana mtu alivyokuwa na misimamo thabiti, mpaka kuambiwa na Mtume kwa kuwa wewe ni katika Ahlul Bait. Je, ni katika Ahlul Bait inakusudiwa nini? Kwa maana ikiwa Ahlul Bait hawali zaka na yeye pia hafai kupewa zaka au vipi? Je, ikiwa tutaangalia mitazamo ya kifamilia, ya kikoo, ya utukufu na heshima wa kifamilia, je, Salmani anastahiki kuingia au hastahiki? Sasa hii hadithi ndio itapata, na baadhi ya hadithi nyingine inshallah kesho nitaanza kuzisherehesha kwa sababu naona muda umekwisha. Nitaingia baadhi ya hadithi 4-5 ili tuweze kupata picha kamili ya kumjua huyu anayestahiki kuingia ndani ya safina kama hii ni nani, na yule ambaye hastahiki kuingia ni mtu gani, ili tuweze kumjua, hata kama itakuwa ni yule mnafiki ambaye anasema kwa mimi niko pamoja na nyinyi, lakini akifika kwa maadui anasema a, tunawacheza shere tu wale, tunawadanganya, hatuko pamoja na wao. Vipi tutaweza kuwafahamu watu kama hawa iwapo tutakuwa na kipimo kamili kama hiki? Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.